Leo tarehe 17 mwezi wa 10, tunayo furaha sana hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwamba hatimaye tumeanza kutumia gari dogo kwa ajili ya kubebea wagonjwa pamoja na vifaa tiba vingine ndani ya corridors za hospitali. Kwa nini tunayo furaha? Ni kwamba huu ni ubunifu ambao wazo limetoka hapa kwetu na vijana wetu upande wa engineering wakiongozwa na ndugu yetu Jeremiah Mbise wameweza kufanya kazi nzuri na mwisho wa siku tumeweza kupata kibali cha TBS kuanza kutumia na tumeanza matumizi ya kigari hiki kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Kifaa hiki au kigari hiki kinakwenda kuchukua nafasi ya vile viti vya matairi na vitanda vya matairi na hivyo kusaidia watumishi kutokuwa na kazi ya kutumia nguvu ambayo kutokana na mwinuko wa hospitali yetu imekuwa ikisababisha wengi kupata shida za migongo na hata kuchukua muda ule wa mapumziko. Kwa hiyo tunafikiri hii itatusaidia sana kutumia teknolojia katika kuongeza tija katika huduma kwa wagonjwa tunaowahudumia. Na kwa nafasi hii pia nipende kuwapongeza sana idara ya engineering wakiongozwa na ndugu Mbise, lakini na uongozi wote wa hospitali kwa namna ambavyo kwa muda wote tumeendelea kuwapa mkono wa shirika ili kusudi waweze kufanikisha kazi hii. Lakini tunawapongeza pia uhandisi kwa sababu hii ni moja tu ya bunifu na kazi mbalimbali ambazo zimeendelea kufanywa ndani ya idara. Kuna kazi nyingine nzuri kama mfumo wa kumwita mtoa huduma ili aweze kufika kwenye eneo la kutolea huduma ambapo mgonjwa anaweza kubonyeza kifaa kimekaa kama remote na mtoa huduma kama muuguzi au daktari akaweza kwenda kwenye chumba na sehemu alipo mgonjwa na kumhudumia. Yote hii ni ubunifu wa vijana wetu, lakini pia vijana wetu wameweza kubuni mfumo wa kucontrol joto katika chumba cha watoto wachanga ili kusudi wawe katika joto linalohitajika, mfumo ambao unatumia teknolojia. Maana yake badala ya watu kufanya kwa mkono kuwasha na kuzima hita, ule mfumo unafanya wenyewe. Lakini pia sisi tuna mfumo wa kuonea wagonjwa tunaita e-medical ambao unafanya hospitali yetu kuwa moja ya hospitali ambazo hazitumii makaratasi kwa maana ya mafaili yale ya zamani tuliyoyazoea ili kuonea wagonjwa. Kwa hiyo tunatumia mfumo huu ambao unatusaidia kumbukumbu za wagonjwa, taarifa za wagonjwa hazipotei tena kama zamani, lakini pia inapunguza sana gharama kwa ajili ya kununua mafaili hayo na karatasi na mambo mengine. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wetu, na kwa kumalizia tu nitoe shukurani nyingi kwa serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa namna ambavyo wameendelea kutuunga mkono katika jitihada hizi zote. Lakini sana sana tunataka tu kuwatia moyo vijana wetu Tanzania kwamba sisi kwa pamoja tunaweza. Kikubwa tujiamini na viongozi tuweze kuwapa mkono, ama tuwatie moyo na support kubwa tuwapatie hawa vijana wetu, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa, na ninaamini wapo wengi katika nchi hii wanachohitaji ni kutiwa moyo na kupata sapoti ya kifedha ili waweze kutimiza ndoto katika yale ambayo wanatamani kuyabuni, na tunaamini hii itatusaidia sana kwenda sambamba na ukuaji wa teknolojia ili teknolojia sasa ichukue nafasi kubwa katika kuhudumia wagonjwa wetu.
Kwa majina anaitwa Fredrick Ndondole kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya katika idara ya engineering. Tulipokea wazo kutoka kwa mkuu wetu mkurugenzi wa hospitali ya kanda, lilikuwa linahusiana na changamoto kulingana na jiografia yetu ya hapa ya mazingira katika hospitali ya rufaa, ambayo changamoto yake ni hii ya kusukuma watu kwa vitoroli na kubeba wagonjwa waliolala. Kwa hiyo tulipata wazo hili, tulipopata tulilipokea na tulilichakata katika ofisi yetu na idara yetu ya engineering, tukalitendea kazi mpaka hiki gari limeweza kukamilika na linafanya kazi kwa ufasaha, linaweza likabeba wagonjwa waliokaa na wale wa kulala kupeleka sehemu mbalimbali katika hospitali yetu. Pia katika utengenezaji wa hili gari tulizingatia jiografia yetu ya mazingira ya hospitali kiujumla, Ambalo gari hili halitoi sauti, yani halipigi kelele, pia halichafui mazingira. Gari hili linatumia umeme kujiendesha, kuendesha.
Kwa majina naitwa Alta Alfred Mpogole, mimi ni muuguzi kutoka hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya. Nipende kumshukuru mkurugenzi wa hospitali ya Kanda Mbeya kwa ushirikiano mkubwa, wameweza kubuni na kutengeneza gari maalum kwa ajili ya kubebea wagonjwa wetu, ambavyo kabla ilikuwa tunapata shida nyingi sana kwa ajili ya kutumia viti kuendesha wagonjwa kupeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma, pia stretchers ambavyo ilikuwa tunabeba mgonjwa, tunatumia nguvu nyingi kusukuma mgonjwa, ambao huleta baadaye maumivu makubwa ya mgongo na kutumia nguvu nyingi zaidi. Lakini pia ujio wa gari hili litatusaidia kurahisisha huduma kwa muda mfupi kwa sababu linaendeshwa. Lakini pia gari hili litatusaidia kufanya maboresho mbalimbali kupitia utoaji huduma haraka bila kutumia muda mwingi. Lakini pia gari hii itaturahisishia sisi watoa huduma kuwa na afya njema kwa sababu hatutaumia migongo wala kutumia nguvu nyingi zaidi.